Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Nyota, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningependa nifundishe neno la Bwana na ningependa kama ikiwezekana unisikilize kwa makini. Ningependa nifundishe topic ambayo inasema ufunuo unaotokana na mwili, damu, lakini pia ufunuo unaotokana na Roho Mtakatifu. Kumbe unaweza ukapata ufunuo wa jambo, lakini ikawa umefunuliwa na mwili wako. Ukapata ufunuo wa jambo, lakini ukawa ni mwili wako umekufunulia hili jambo. Lakini pia unaweza ukapata ufunuo ila ikawa umefunuliwa na Mungu wa mbinguni ama Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisome kile kitabu cha Mathayo mlango wa 16. Ningependa tuanze ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Wakamwambia, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Petro mwana wa Mungu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18 asema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakuomba ninapofundisha neno hili ukanipe mafunuo yanayotoka kwako, nikapate kufundisha kutokana na ufunuo unaotoka kwako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Basi ningependa nifundishe topic ambao inasema ufunuo unaotoka kwa mwili, kwa damu ama kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Yesu anapofika Kaisaria Filipo, ule mstari wa 13 kitabu cha Mathayo 16, maandiko nasema akawauliza wanafunzi wake, watu huko nje huwa wanasema kuwa mimi ni nani? Kuna wakati kwenye maisha yako ni vizuri ukataka kujua watu wanaokuzunguka, watu ambao ni marafiki zako, watu ambao unaowafundisha neno, watu ambao umewasimamia kwenye kazi, watu ambao mnafanya kazi pamoja, wanasema kuwa wewe ni nani? Maana vile watu wanaokusema huko nje ni tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe unajichukulia ama unajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akuuliza hii swali kwa sababu eti kwamba akujijua yeye ni nani. Alikuwa anajijua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa anajifahamu kabisa, lakini aliuliza hili swali ili tujifundishe, ili tupate kujua jambo kuhusiana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema alipofika Kaisaria Filipi, anauliza wanafunzi wake, watu huko nje wanasema kuwa mimi ni nani? Unajua kwamba Yesu ni Mungu and God is all knowing. Kwa hivyo anapouliza hii swali, si eti kwamba ajui watu wanasema kwamba yeye ni nani, lakini anataka tujifundishe, na hiki ndio sasa nataka na wewe nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nisikilize kwa makini. Ule mstari wa 14 maandiko yanasema hivi: wakasema, wengine unena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Wanafunzi wa Yesu baada ya kuwa wameulizwa ile swali, wakatokea wanafunzi tofauti. Mmoja akaanza kujibu ile swali, anasema kwamba kuna kikao nilikuwa nacho siku fulani, kuna watu walikuwa wamenizingira, Baada ya kuwa Yesu tumeachana usiku, lakini wale watu walikuwa wanasema huyu bila shaka atakuwa ni Yohana. Mwingine akainuka akasema kuna watu nao kundi fulani lilikuwa nalo, wakasema na wewe utakuwa wewe ni Elija. Akainuka mwingine akasema watu wanasema huko wewe ni Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana wakati ule Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, wakati ule Yesu alikuwa analisha watu wengi, wakati ule Yesu alikuwa anaponya vipofu, wakati ule Yesu alikuwa anafundisha neno. Kuna watu wako wanamuona Yesu kwamba ndiye anafundisha, lakini walikuwa wanamuona Yohana ndiye anafundisha. Kuna wakati ambapo Yesu alipokuwa amekuja hapa duniani alikuwa amekuja kuokoa ulimwengu, lakini kuna watu badala wamuone Yesu kwamba alikuwa amekuja kuokoa ulimwengu, walikuwa wanamuona Yesu kwa sura nyingine tofauti. Ukikosa kumuona mtu aliyetumwa na Mungu na ukamjua kusudi lake kwa maisha yako ni gani, ujue kwamba kuna uwezekano ukakosa kile ambacho ametumwa ili akupee. Mungu akitaka kusaidia mtu huwa anatumia mtu mwenzake, lakini lazima umuone yule mtu katika sura na muonekano wa kile ambacho amebebeshwa na Mungu ili akuletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule Yesu alipokuwa anatembea duniani, kuna watu walitakiwa kuokolewa, lakini kwa sababu walikuwa wanamuona kama ni Yeremia, kwa sababu walikuwa wanamuona kama ni Yohana Mbatizaji, waliishia kuandaliwa tu njia zao, lakini hawakuokolewa. Kwa sababu walimuona kama ni Yeremia, waliishia tu kusikia mtu ambaye analia wakati ule Yesu alipokuwa analia. Maana kuna wakati Yesu alilia, wakati ule alikuwa anamfufua Lazaro, wakati ule ambapo alifika Yerusalemu alipolia, walimwangalia wakamuona kwamba ni Yeremia. Maana Yeremia mara nyingi alikuwa anahubiri akiwa analia. Kuna kitabu ambacho Yeremia amehubiri kinaitwa Lamentation. Kile kitabu amehubiri Yeremia akiwa analia. Kwa hivyo wakimwangalia Yesu walikuwa wanamuona Yesu kama Yeremia. Kwa hivyo wakawa wamekosa kuokolewa na Yesu kwa sababu wamekosa kumuona Yesu katika ile sura ambayo Yesu alikuwa amekuja nayo na katika ile kusudi ambayo Yesu alikuwa ameibeba kuileta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kumsaidia mtu huwa anakuletea mtu ambaye ako na msaada wako, na ikitokea kwamba ukose kumuona mtu katika ile sura ambayo amekuja nalo, ukose kumuona mtu aliyebebeshwa msaada ambao unauhitaji, pamoja na kuwa umeomba sana, pamoja na kuwa umelia sana, unaweza ukakosa kile ambacho Mungu amekuletea kupitia kwa yule mtu. Musa ametumwa kwa wana wa Israeli ili waokoe. Anapata Mwisraeli na Mmisri wanapigana, kwa sababu Musa amebeba ndani yake ukombozi. Anamchukua Mmisri, anamchinja, anamuua na anamzika. Badala wana wa Israeli wamuone Musa kama mkombozi, wakamuona kama muuaji. Maana anapata Mmisri na Mwisraeli wanapiga, anapata Mwisraeli na Mwisraeli mwenzake wanapigana. Anapojaribu kuwaamua, anapojaribu kuwatenganisha, wanamwambia unataka kutuua kama vile ulimuua yule Mmisri. Kwa hivyo ina maana walikuwa wanamuona Musa kama muuaji mara ya kwanza. Musa ikabidi akakimbilia kule jangwani. Ule msaada alikuwa amebeba ili kuwaletea, ikawa hawezi kuwapea tena, maana watu wanaotaka kusaidiwa hawamuoni Musa kama msaidizi, kama mkombozi, wanaona Musa kama ni muuaji. Kuna watu waliobeba majibu ya maombi yako, waliobeba kile ambacho umekiombea sana, na usipowaona katika ile sura ambao Mungu angehitaji waone kwenye hiyo sura, utakosa kile ambacho wamekibeba kwa ajili yako. Maandiko yanasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbinguni Mungu anaishi kule. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba nikaona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Isaya alionyesha mazingira ya mbinguni, kwa maana Mungu anaishi kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa duniani Mungu akitaka kufanya jambo lolote huwa anatumia mwanadamu, maana hapa ametupa sisi wanadamu ili tufanye kazi hapa. Unachokihitaji kuna mtu ako nacho, lazima umuone kwenye sura na muonekano ule.